People! Hakuna mpaka. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kanda ya Nyasa na mbunge wananchi wa jimbo la Tunduma Frank Mwakajoka, mzee wangu mwenyekiti wa kanda wa wazee naona ametoka, mzee Ndenga. Natambua uwepo wa viongozi wa mkoa, wilaya, jimbo, itifaki zote zimezingatiwa na wananchi wengi mliokuja kuonyesha kwamba chama hiki ni cha kwenu na sio cha yule bwana. Najua kwamba mara ya mwisho tumefanya mkutano wa hadhara ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 na leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9. Ni kipindi kirefu takriban miezi mitatu ambayo tumekutana na mambo mengi. Tumefanya PA kwa siku mbili, tumetangaza sehemu za lami, mkutano umeitika na washukuru sana na Mungu awabariki. Hii ndiyo tafsiri ya Chadema. Hii ndiyo tafsiri ya People's Power. Najua wako wengi wanatamani nimzungumzie. Kwa nafasi yangu kama mjumbe wa kamati kuu, siwezi kumzungumzia mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu nchi yetu. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu manispaa yetu ya Iringa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu mkoa wetu wa Iringa. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu na mkazi wa Iringa mjini, najua kwamba tuna wajibu na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu Watanzania wana mategemeo na matumaini makubwa juu ya chama chetu. Ndugu zangu wa Iringa, najua kwamba nyinyi watu wa Iringa leo mliokuja hapa mmetuma message kubwa sana. Najua watu wa Iringa ni mashujaa. Najua historia ya watu wa Iringa tangu mfumo wa vyama vingi umeanzishwa katika nchi hii, kwa mara ya kwanza uchaguzi wa vyama vingi unafanyika mwaka 95. Moja ya majimbo yaliyoweza kuikataa CCM mwaka 95 kupitia aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mwembetogwa Mfalme Goa Kibasa aliweza kushinda ubunge hapa Iringa mjini kupitia NCCR Mageuzi. Nyinyi watu wa Iringa, saluti sana na maua yenu myachukue. Mlishakubali mapinduzi muda mrefu. Iringa mlishakubali mabadiliko. Iringa mshaikataa CCM. Iringa hamjawahi kukubali kudanganywa. Hii historia inawalinda na hii historia inawapa tabu sana CCM. Tunajua kwamba mmeumizwa na yaliyotokea. Tunajua kwamba mmepata maumivu kwa sababu inatokea katika familia. Inatokea katika familia. Leo unakwenda, baba anapata kijana wa kiume, anaoa binti, mnakwenda kufanya harusi, ndugu jamaa na marafiki mnawakaribisha, si wanakuja, mnafanya harusi, ndoa inakamilika, ndugu jamaa na marafiki wanategemea ndoa ile itakwenda kuleta familia nyingine. Familia hiyo ama harusi hiyo ama wanandoa hao wanakwenda kuishi pamoja. Baadaye inatokea wanapata ujauzito kwa maana ya yule binti aliona yule kijana, na ni bahati mbaya inakwenda ikatokea ujauzito ule ukaharibika, si ndio? Ujauzito ukafanya nini? Mategemeo yalikuwa apatikane mtoto katika familia hiyo, lakini sasa kwa sababu mimba ile imeharibika, Kwamba mtakata tamaa, familia ile haitapata mtoto mwingine. Peoples! Mimba imeharibika, Chadema Iringa mjini iko salama, mapambano yanaendelea, alita continua. Na inaweza kuwa ni kusudi la Mungu kabisa, maana inaweza kuwa wapo watu, wapo vijana wenye uwezo, vipaji vyao viliweza kufunikwa. Sasa Mungu ametoa fursa ili mjini apatikane mwingine, alita continua. People! Binadamu hataji mayai, lakini anaweza kujua yai bovu, si ndio? Binadamu hataji mayai, lakini anaweza kujua nini? Si mmeshajua? Ndugu zangu watu wa Iringa, ninaomba tulinde heshima ya historia yetu. Nimesema hapa mwaka 95 mfumo wa vyama vingi unaanza. Chadema ama chama cha NCCR Mageuzi kiliweza kushinda bunge. Heshima hii tunataka kuhakikisheni kwamba sisi tutailinda. Chadema tuna watu wazuri, wataweza kubeba matumaini yenu, wataweza kuwateteeni. Serikali hii ya CCM miaka 60 tangu tumepata uhuru haina uwezo tena, hawana akili mpya nyingine yoyote, hawana uwezo wa kuondolea matatizo na changamoto ambazo wamezitengeneza wenyewe. Kama leo tunazungumzia manispaa ya Iringa, machinga wanalia, bodaboda wanalia, mama ntilie wanalia, bajaji wanalia. Leo tunavyozungumza na nyinyi, nchi imevimba. Morogoro kulikuwa kuna maandamano leo, juzi kulikuwa kuna maandamano kule Simiyu, kule Ngorongoro kuna maandamano, kila mahali maandamano. Serikali ya CCM ipo, rais ni CCM, wabunge ni CCM, wakuu wa wilaya ni CCM, wakuu wa mikoa ni CCM, wakurugenzi ni CCM, madiwani ni CCM, wenyeviti wa mitaa ni CCM. Matatizo chungu mzima. Hii haiwezekani, haiwezekani. Leo tuna serikali, tuna serikali kweli. Hii serikali inashindwa kupanga mama ntilie, kupanga bodaboda, kupanga machinga, machinga ambao wanakwenda mashine tatu kuuza bidhaa zao usiku, wakati wafanyabiashara wamefunga maduka yao, wanawakamata mama na mtaji wa shilingi 20,000, alafu unampa faini shilingi 200,000. Hii ni akili ya wapi? Tuna meya, tuna mkuu wa wilaya, afu ni mshikaji wangu Harry James. Harry James ni mkuu wa wilaya, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, yeye alikuwa mwenyekiti wa UVCCM. Sikatokea sijui nini kutoka kwenye viti mpaka ukuu wa wilaya. Au mshikaji anazurura tu mtaani, hata sioni anachokifanya. Yaani yuko honeymoon. Yuko wapi? Honeymoon. Tuna mkuu wa mkoa yuko hapa. My brother Peter Salukamba. Naye anapiga zake. Wapi huko tunakutana naye? Wako honeymoon. Wako wapi? Honeymoon. Hawako kazini, hawafanyi kazi. Wakurugenzi wapo, wananchi wanachangishwa michango, tunalipa kodi, serikali inakopa, inakopa nje, inakopa ndani. Yaani hakuna amani kwa wananchi. Hatuna wabunge, wabunge wako kule kazi yao ni kupiga makofi. Madiwani wako pale kazi yao, wakisikia kikao kimeitishwa wanawaza posho. Wanawaza nini? Posho. Sasa nyinyi wananchi mtaponea wapi? Nani atawakumbuka? Nani ataweza kuwakumbuka? Mnahitaji kujua kwamba nchi hii inahitaji kuendelea. Sote kama Watanzania tuamini kwamba CCM haina uwezo tena wa kubadilisha maisha yetu. Tunahitaji tuungane kwa pamoja. Tunajua na ninatambua, maana mimi nazunguka maeneo mengi na kwa nafasi yangu ya mjumbe wa kamati kuu, kila mahali tunapokwenda watu wamekata tamaa ya kupiga kura, watu wameumizwa, maisha ni magumu, lakini pia tunakosa watu wa kuwatetea. Leo hatuna mbunge wa upinzani bungeni, halmashauri zote ziko CCM, halmashauri ya vijiji zote ziko CCM. Na leo tunavyozungumza 2024 ni mwaka wa uchaguzi, 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Ninaomba niwasihi wananchi wa Iringa, tunahitaji tukubaliane kwamba binadamu anakosea njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi afanye nini? Twendeni tukajiandae na uchaguzi. Njia pekee ya kushughulika na hao manyang'au ni kuwapelekea moto kwenye uchaguzi. Njia pekee ya kushughulika na hao manyang'au ni kuwakataa, kwa sababu wote tumeumizwa. Tunavyoeleza maisha magumu, bidhaa zimepanda bei. Leo miaka 60 kweli nchi inahangaika kuhusu sukari. Sukari bluu inauzwa shilingi 6,000. Leo tunavyozungumza nchi hii imebarikiwa rasilimali nyingi. Leo tuna bahari imeuzwa kwa Waarabu.